الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، كلما صلى مؤمن وأناب. الله أكبر كلما رجع مذنب وتاب. الله أكبر كلما عاد العيد وآب. الله أكبر ما تردد التكبير لله في هذه الأيام المعلومات والمعدودات. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. ما كان ذكر الخليل عليه السلام تتجدد كل عام بين أظهرنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة حق قال بها القلب صدقا، وأفصح بها اللسان نطقا، واستقامت لها الجوارح. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي الكريم، أرسله الله للناس أجمعين رحمة للعالمين. قال الله تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وتكوف وإسلام وجوء الله سبحانه وتعالى ametukuka Rabbul Izzati wal Jalal. Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa. Tunamuinua na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuhimidi sana Rabbul Izzati wal Jalal. Ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala na ni mkubwa. Kila anapo swali muaminifu na anarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ni mkubwa kila anaporejea mwenye kufanya madhambi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na akatubia kwake. Allah ni mkubwa kila inavyojirejea Idi kwetu, kila inapojirejea Idi kwetu ambayo ni siku tukufu ya kumtaja na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ni mkubwa namna unavyojikariri utajo na ukumbusho wa kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni Ibrahim alayhi salam, ambao ukumbusho huo na kumbukumbu hizo zinaturejea kila mwaka mbele yetu na tunaziona na tunashuhudia. Yote haya ni ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala, na ninashahidia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye peke yake
Hana mshirika Allah subhanahu wa ta'ala. Nashahidilia shahada iliyokuwa ya kweli kabisa kwake Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo shahada hiyo moyo unaitaja kwa ukweli kabisa, na pia vile vile ulimi umekuwa kwenye ufasaha mzuri kwenye kuitamka, na pia vile vile kiwiliwili, viungo vya mwanadamu vimesimama sawasawa na vimenyoka kupitia shahada hiyo ya kushahidilia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ninashahidilia kwamba Muhammadi ni mja wake na ni mtume wake, ambaye ni mtume mkarimu, mkarimu kwa wale ambao waliotumwa kwao. Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma kwa watu wote. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma ewe Muhammadi, hatukukuagiza kwa hao watu isipokuwa ni huruma, ni rehma kwenye ulimwengu, ni rehma kwa waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Swala Allah amswalie na amsalimishe mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, yeye pamoja na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na wote ambao watakaofuatana nao kwa wema na kwa ucha Mungu mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, atukuke Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kullama ahalla alaina Eid-UL-AD'HAA al-Mubarak. Allah ni mkubwa kila inapojirejea kwetu Eid-UL-AD'HAA iliyobarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, bidhikrayatihi, kwa kumbukumbu zake, wa mawaidhihi, na mawaidha ambayo yanapatikana katika hilo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea, wa maqasidihi, na makusudio yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyaweka, yale ambayo tunayoyafahamu na yale ambayo tusiyoyafahamu pia, wa ahdafihi al-ulya, na malengo yake yaliyokuwa ya juu. Famin maqasidihi, katika makusudio ya sisi kuwa kwenye munasaba kama huu, wa sisi kutekeleza jambo hili kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza kabisa ambalo tutalizungumzia katika machache, iqamatu dhikrillahi subhanahu wa ta'ala, kusimamisha utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuweza kumtaja Rabbul Izzati wal Jalal. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, na wamtaje Allah subhanahu wa ta'ala, waweze kumtukuza Allah, wamtaje Allah subhanahu wa ta'ala, wazidishe katika adhkar. Akthiru min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid, kithirisheni kumtaja Allah, kusema kalimatu la ilaha illa Allah, watakbir, na kusema Allahu akbar, Allah ni mkubwa, watahmid, na kumuhimidi Rabbul Izzati wal Jalal. Fa inna ni'amahu alaina la tu'addu wa la tuhsa, hakika neema zake kwetu hazihesabiliki, hazina idadi. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na anasema Rabbul Izzati wal Jalal, wadhkuru Allah fi ayamin ma'dudat, na mumtaje Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku ambayo yanahesabika, mumtaje Rabbul Izzati wal Jalal. Wa min maqasidihi aidan, na katika makusudio yake pia, itibau sunnata khatamil anbiyai war rusul, kufata sunna ya wa mwisho katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hadithi kutoka kwa sahaba mtukufu Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema ya kwamba dhaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallama bikabshayn amlahayn aqranayn, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alichinja kondoo wawili siku ya Eid-UL-AD'HAA ambao wamekamilika, mapembe yako sawa mawili, na pia vile vile wenye rangi iliyokuwa nzuri yenye kuvutia. Mtume aliwachinja hawa akitekeleza mila ya babu yetu Ibrahim alayhi salam. Mtume aliyafanya haya, dhabahahuma biyadihi, aliwachinja kondoo hao kwa mkono wake. Wasamma wakabara, na akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kufanya kitendo hicho, akamtaja Allah akasema bismillah, wakabara, na akamuinua Allah, akakiri ukubwa wa Allah, akasema Allahu akbar, Allah ni mkubwa zaidi. Haya ni maneno aliyozungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, akakichinja kichinjwa chake siku hiyo. Yote haya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi la budda an naqtadiya bi rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hatuna budi kumwigiza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hatuna budi kumfuata, ni lazima, ni amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Japo wengi katika waja tayari wameghurika na maisha, wameondoka, wamemwacha Allah subhanahu wa ta'ala, wamekwenda mbali na amri zake na mafunzo yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tunalitekeleza hili, tupo hapa siku ya leo kwa sababu alifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na yule ambaye atakayemtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hakika amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, waja Allah subhanahu wa ta'ala, aqulu ma tasma'una wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa kila jambo, na katika makusudio pia ya jambo hili ambalo tunalitekeleza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Ihya'u dhikra al-Khalil Ibrahim alayhi salam, kuweza kuhuisha, kuupa uhai kumbukumbu ambazo zimetokea kwa kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kumbukumbu ambazo zimetokea kwa kipenzi wake Ibrahim alayhi salam. Faqad raa fil manami annahu yadhbahu ibnahu, aliweza kuona kwenye ndoto yake ya kuwa anamchinja mwanaye pekee ambaye alimzaa. Wakati huo iko na mtoto wake kipenzi, mwanaye ambaye alimpata kwenye utu uzima, mwanaye ambaye alimpata baada ya kuwa amemuomba Allah sana, mwanaye ambaye amempata baada ya kuwa amepambana huku akimsujudia Allah, akiinua mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anamuomba Allah amzawadie mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala anampitishia kwenye ndoto yake, amri inatoka kwa Rabbul Izzati wal Jalal, aweze kumchinja mwanaye mtoto wa kwenye utu uzima. Hana matarajio ya kwamba baada ya huyu kuna mwingine anakuja, mpaka alipompata mwanaye Ismail alayhi salam, akamsema huku akimwambia Allah, anamuhimidi Rabbul Izzati wal Jalal, alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari Ismail. Ahimidiwe Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amenizawadia pamoja na utu uzima wangu na ukubwa wangu, lakini Allah kwa amri yake amenizawadia Ismail. Inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wajua Allah subhanahu wa ta'ala, lilitokea hilo. Falamma asbaha da'ahu, pindi ambapo ilipofika asubuhi akamuita mwanaye, waqal, na akasema, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Anamweleza mwanaye yale ambayo aliyaona ya kwamba ewe mwanangu kipenzi, anamuita kwa wito mzuri wa mapenzi ya baba kwa mwanaye, anamuita ewe mwanangu, hakika mimi nimeona kwenye ndoto, nimeota ya kuwa mimi na kuchinja, na hatuna shaka ya kuwa ndoto za mitume wa Allah ni amri na wahi kutoka kwa Rabbul Izzati wal Jalal. Mtoto amemsikiliza baba yake kwa umakini uliokuwa wa hali ya juu, akamjibu baba yake majibu ya yule ambaye ni mwaminifu na mwenye utulivu, ametulia, anaamini kadari zake Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia baba yake, ya abati fa'al ma tu'mar, ewe baba yangu fanya kile ambacho unaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Satajiduni insha Allah min as-sabirin, utanikuta mimi ewe baba yangu miongoni mwa wale ambao waliosubiri, wale ambao wamelazimiana na ibada ya subra, utanikuta baba yangu. Ibrahimu alayhi salam hakuwa na budi isipokuwa ni kutekeleza amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahimu aliyafanya ya kuyafanya, Allah subhanahu wa ta'ala akaweza kuitoa fidia kwa ajili ya Ismail. Allah anasema katika kitabu chake kitukufu, anasema wafadainahu bidhibhin adhim, tukawa tumeleta badala ya Ismail kichinjwa kilichokuwa kitukufu, kichinjwa ambacho kimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala badala ya Ismail. Ismaili tayari amejisalimisha mbele yake, mbele ya amri ya Allah, amemsikiliza baba yake kwa utiifu uliokuwa wa hali ya juu. Ndugu zangu Waislamu, katika haya kuna yale ambayo faida inapatikana na mafunzo, kuna mazingatio ambayo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala wapaswa kuyazingatia vyema. Jambo la kwanza, ndugu zangu Waislamu, inakuja kuthibitisha yakini ambayo aliyokuwa nayo baba yetu Ibrahim alayhi salam kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa na yakini iliyokuwa sawasawa, yakini ambayo imesimama kabisa, hakusita katika kutekeleza maamrisho na maagizo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Moja kwa moja alikwenda kwa mwanaye na kumweleza ili waweze kuyatekeleza hayo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo dabu salihin, ndiyo mwenendo na tabia ya wale ambao ni waja wema wanaomcha Allah, ambao wana yakini iliyokuwa kubwa kwa Rabbul Izzati wal Jalal. Yametokea hata kwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, anayathibitisha hayo Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, pindi ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anawaelekea masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, illa tansuruhu, kama hamtomnusuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tambueni ya kuwa Allah amemnusuru tayari, hali ya kuwa hakuna yeyote miongoni mwenu ambaye alikuwa karibu yake isipokuwa ni rafiki yake kipenzi Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu. Mtume anatafutwa na washirikina wa pale Maka, Mtume anataka kuuawa, anawaambia maswahaba, Allah anawaambia kama hamtomnusuru mimi Allah subhanahu wa ta'ala nimemnusuru hali ya kuwa akiwa peke yake pamoja na rafiki yake kipenzi. Nusra ya Allah ipo. Ndipo wanafika sehemu ya tokeo, sehemu ambayo Mtume amejificha pamoja na Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakr machozi yanamteremka, halii kwa lolote isipokuwa kwenye hali ambayo waliokuwa nayo. Aliona ya kwamba hao watu sehemu ambayo wamefika, bila ya shaka tayari watamuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Bila ya shaka Mtume atakuja kudhalilishwa mbele yangu, mbele ya macho yangu. Mapenzi ya masahaba kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Abu Bakr machozi yanamteremka, yuko analia. Mtume anamwambia rafiki yake, la tahzan, usiwi na huzuni, inna Allaha ma'ana, hakika Allah yuko pamoja nasi. Tazama yakini ambayo walikuwa nayo waja wema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahimu aliyatekeleza yale kwa sababu walikuwa na yakini na imani thabiti kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume yuko kwenye lile pango, Abu Bakri anaona hawa wakimkamata Mtume watamdhalilisha mbele yangu. Abu Bakri anaanza kulia, haililii nafsi yake, bali analia kwa sababu Mtume akikamatwa na wale watu, Mtume atafanyiwa vibaya mbele ya macho yake. Analia, leo unaambiwa umfuate Mtume, umpende Mtume, unashindwa kufuata. Ndugu yangu Muislamu, tazama wema ambao walitutangulia, mapenzi ambayo waliokuwa nayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, huu ulikuwa ni mwenendo wa wema waliotangulia katika manabii na wale ambao waliwafuata kwa uaminifu na kwa imani, walikuwa na yakini iliyokuwa nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika faida ambazo tunazipata kwenye kisa cha Ibrahimu na mwanaye ni birrul walidaini, kuwatendea wema wazazi wawili, kuwatii wazazi wako, watii wazazi. Wazazi wanapokuamrisha kwenye jambo ambalo sio la kumwasi Allah, watii wazazi wako, watendee wema wazazi wako sawa na uwezo ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa. Anasema Rabbul Izzati wal Jalal, wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, biwalidayhi ihsana, tulimuhusia mwanadamu kuwatendea wema wazazi wake wawili. Tulimuhusia mwanadamu kuwatendea wema wazazi wake wawili. Tazama Ismail alayhi salam alikuwa mnyenyekevu, aliyetoa majibu mazuri kwa baba yake. Anamwambia, ya abati, ewe baba yangu kipenzi, if'al ma tu'mar, fanya lile ambalo unaamrishwa ewe baba yangu. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanikuta miongoni mwa wale wenye kusubiri. Tazama utiifu wa mtoto. Leo tuna watoto vijana wavuta bangi hapa hapa kwenye mji wetu wa Kibenga, vijana wanavuta bangi, wanakunywa pombe, wanavuta sigara. Hawa akimwona imamu anajificha. Huyu imamu hata kama asipokuona, alladhi fawqa samawati sab'a anakuona, aliyekuwa juu ya mbingu saba anakuona. Rabbul Izzati wal Jalal. Watoto tayari wamepoteza utiifu kwa baba zao, watoto tayari wamepoteza utiifu na heshima kwa mama zao. Haya yote ndugu zangu Waislamu, msiba umetukuta. Yapo mengine ambayo tuliyachuma kwa mikono yetu. Tuchunguze malezi yetu ambayo tunayatoa kwa watoto. Hautopata mtoto mwema mzuri ambaye umemwekea vitu fulani ambavyo ndivyo anaishi navyo, ndivyo ambavyo vinampa faraja kwenye maisha yake.
Mtoto wako umemwekea kila aina ya kingamuzi nyumbani, umemwekea Azamu, umemwekea Star Times, umemwekea Canal Plus nyumbani. Mtoto amehifadhi wachezaji wa mipira wote, amewahifadhi kila timu, anajua wachezaji wake. Ndugu zangu Waislamu, tuyachunguze malezi yetu. Kuna yale ambayo yanatutokea ni katika chumo la mikono yetu ambayo tumeyafanya sisi, tumeyasababisha sisi. Kuna yale ambayo tunayaona tunalia kwa Allah, majanga, mbona mwanangu hanitii, mbona mwanangu hanisikilizi? Jichunguze huko nyuma, ulikosea wapi mja wa Allah? Tazama huko nyuma umekosea wapi waja wa Allah. Na saa tunazitoa kwa walezi waweze kuchunguza malezi yao, na saa tunazitoa kwa watoto waweze kuwajali wazazi wao. Hakika katika hilo kuna faida iliyokuwa kubwa. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ridallahi fi ridha alwalidaini, ridha za Allah subhanahu wa ta'ala zipo kwenye ridhaa ya wazazi wawili, wa sakhatullah fi sakhti alwalidaini, na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala zipo kwenye hasira za wazazi wawili. Leo watoto wetu tayari akienda mbali na wazazi ndio kabisa, usimuulizi, yuko na uwezo wa kumaliza wiki nzima. Alhamdulillah, leo tuna wepesi wa mawasiliano, wiki nzima hujawasiliana na mzazi wako. Mja wa Allah, mche Rabbul Izzati wal Jalal. Na katika yale ambayo tunayapata kama faida ya mwisho kabisa ambayo tutaichukua katika siku ya leo ni jazau sabirin au thamaratu sabr, matunda ya mtu kuwa na subra kwenye maisha yake. Subra ambayo aliyokuwa nayo Ibrahimu na mwanaye mpaka leo utajo wake umedumishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wataraknahu alayhi fil akhirin, na tukawa tumemwekea utajo uliokuwa mzuri kwa wale ambao waliokuja baada yake mpaka leo tunamtaja kwa uzuri. Subra iliyokuwa nzuri ambayo aliyoifanya, sifa nzuri na njema aliiacha.
Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika wale ambao ni wenye subra watalipwa ujira wao bila ya hesabu. Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa amri yake aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin ya rabbal alamin. Allahumma اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا.